Kwa majina naitwa Kwangu Kingu Masaru Zablon, ni mkurugenzi idara ya utafiti, habari na machapisho, Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa hapa ndo nilikuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya school inter-school exams ya competition inayoendeshwa na taasisi ya Teachers Junction. Kama tulivyoweza kuona ni kwamba ni taasisi ambayo imeleta kwa pamoja shule za private na shule za serikali ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza. Inawapima watoto na awamu hii mikoa 19 imeshiriki na tumezipata shule nne, I mean shule tatu kwa washindi wa ujumla kwa darasa la 4, darasa la 6 na darasa la 7 ambao wanatarajiwa kufanya mtihani. Kwa maana ya washindi wa jumla. Zawadi zimetolewa kwa washindi. Tuna anticipate kwamba next time shule nyingi zaidi zitashiriki, kwa maana kwamba wigo utakuwa umepanuliwa kuzifikia shule nyingi zaidi Tanzania. Lakini nimetoa wito kama mgeni rasmi kwamba wigo upanuliwe zaidi kwa upande wa shule za serikali, ili pia zifikiwe, wafahamu uwepo wa inter-school exams competition ili wao washiriki kuweza kuwapima vijana. Lakini kingine ambacho kimenivutia zaidi ni kwamba uwepo ya taasisi ya Teachers Junction ambayo inaundwa na vijana walimu wa Kitanzania, wamefikiria mbali, wameamua na wao kuleta mchango wao wa kuboresha elimu nchini, wakimuunga mkono Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, Dr. John Pombe Magufuli, kwa maana ya kuinua na kuboresha elimu nchini. Kwa ni kitu ambacho cha kujivunia kama Watanzania, ni kitu ambacho kama viongozi ambao tumepewa dhamana lazima tukisupport, lazima tuwatie moyo, lazima tuendeleze, na inapowezekana tunapoombwa kushiriki kama namna hii tunashiriki kwa mikono yetu yote na kwa kusaidia pale inapowezekana. Kama mlivyosikia, kwa kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, mshindi wa mwaka kesho, kwa maana mshindi wa ujumla darasa la 4, la 6 na la 7, taasisi pia itatoa vitabu vya kiada kwa washindi husika kama sehemu ya kusupport initiative hii na kuendelea kuwajengea uwezo pia taasisi na kuwasupport katika kila ambacho wameamua kukifanya katika kuboresha elimu ya hapa nchini.
Tumefanya mitihani ya upimaji kwa ajili ya wanafunzi hususan shule za private darasa la 4, la 6 na la 7. Lengo kubwa ni kukuza hamasa ya ujifunzaji. Watoto wanafundishwa, wanatumia mitaala ambayo ni sawa, lakini serikali inapinga kukaririsha wanafunzi. Lakini namna gani tutafanya kama wadau wa elimu kuisapoti serikali kuweza kukuza kiwango cha elimu nchini? Tukaona kwamba sisi kama taasisi tuingie kwenye hii mitihani, lakini isiwe mitihani tu tunafanya, tunawapelekea watoto wanafanya, tunasaisha. Tukasema hapana, tuwekee kumbukumbu watoto, tuwatengenezee ushindani zaidi, wanaposoma kwa ushindani watafanya vizuri zaidi. Kwa tunaandaa mitihani, tunapeleka kwenye shule za private wanafanya, tunasimamia mitihani, tunasaisha sisi wenyewe, na baada ya hapo tunakuja kuwapatia zawadi. Kwa leo tulikuwa hapa, tumetoa zawadi za medali za shaba na medali za dhahabu kwa shule zote ambazo zimeshiriki kutoka kwa mikoa 18 nchini Tanzania. Lakini pia kwa shule zote ambazo zimeshiriki kuna washindi kwenye kila shule, na kila somo walilofanya kuna washindi wa hayo masomo.
Kama shule ya Sipto ambayo iko Iringa Mkimbizi.
Umeshinda mshindi katika somo gani?
Mimi nimeshinda kwa sababu nimeshika kwanza katika shule zote.
Unajisikiaje ushindi?
Najisikia raha na furaha.
Unawaambiaje watu wengine wote?
Naambia wakazane kusoma na mimi pia nikazane kusoma ili tena kama nitakuja nitabahatika nipate tena ngao hii, inamaanisha kuwa nitakuwa na furaha na itakuwa historia katika maishani mwangu.
Kushinda hisabati pamoja na interschool ya overall ya darasa la 7. Inatupa hamasa ya tujitahidi kufaulu mitihani kwa ajili ya maisha baadaye. Kwa sababu elimu ni kwa ajili ya mfunguo ya maisha. Kwa kuwa tunajua elimu ni bahari. Pamoja na kwa sababu elimu ni bahari, inajenga kwa ajili ya maisha ya baadaye. Ndio maana tunajifunza tukiwa watoto wadogo, inatupa hamasisha ya kufaulu ili wengine wakazane ili wafaulu na kupata hizi zawadi hizi ambao hutasahau katika maishani mwako.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link Tutakwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.